Labda miaka ya nyuma labda alikuwa ni nani, Lyatonga Mrema na Wakafu, lakini the rest kuna hata mmoja. Kwa hiyo maigizo ambayo wamefanya CCM pamoja na uuaji waliofanya mkubwa, kama ni investment waliifanya ni investment Oktoba 29. Watanzania tulivyoshindwa kushindwa, tumeshindwa hata kureason, hata kupaza sauti kukataa hiyo tume ambayo ameiunda. Mama ana mandate kubwa, ana mandate ya kuchagua mahakama ya kwake, bunge la kwake, sijui nini kingine. Maana ana nyadhifa, ana uwezo mkubwa sana wa kuchagua vitengo. Tume ya uchaguzi ni ya kwake. Afu niambie kwamba eti atakuja kuhukumu kwa haki. Fisi akiwa hakimu, hukumu ya mbuzi ni nini? Ni kifo. Yaani fisi anakaa enzini hapo kwenye kiti cha hukumu. Afu anasema anamhukumu, anatoa hukumu kwa fisi, kwa mbuzi. Atamnywa supu. Tunachowaambia ni kwa sababu ya nchi ya Tanzania. Wanakuja wanawapeni elimu za kipumbavu sana, afu na nyinyi mnakubali. Watanzania ni watu wa ajabu sana, wanaridhishwa na kitu kidogo sana. Elimu tunayowaambia hamtaka muipate mpaka mnaingia kaburini, mpaka siku nchi inakombolewa. Kuna watu sasa hivi wanakimbilia nchi zingine kwa sababu wameongea haki, wameongea habari za haki, lakini wana nani? Wanawindwa. Wanawindwa. Mfano mtu kama nani? Kama Cheri. Cheri imebidi hatujui yuko wapi sasa hivi. Ni kwa sababu aliamua kujitoa. Aseme mute kidogo. Aliamua kujitoa na kuongea kwa niaba ya Tanzania. Na ndio famous ambaye alisimama na kuweza kuongea kwa ajili ya Tanzania. Nini kinatokea? Polisi wameenda kwenye nyumba yake wamechomoa kamera, security camera. Polisi wenyewe ambao wanatakiwa watulinda wananchi, wanaenda wanavunja sheria, wanaingia wanavunja nyumba ya mtu. Tunawaambia pazeni sauti, mnanyamaza, mnasema mnaogopa. Endeleeni kuogopa. Niliwaambia mwezi wa kwanza ndio unaelekea kuisha. Mtatubu. Mtatubu. Nyinyi mnasemaga sisi tutatubu sijui na nini? Mtatubu. 10,000 mtaita laki. Tuko hapa. Watu wanatekwa, watu wanapotezwa, mmenyamaza kimya. Mnasema sisi tunavunja amani. Siku moja analia. Mtu anapata bando la 500, hana uhakika hata wa kula baada ya siku tatu zijazo. Anakuja hapa tunamuelimisha, anakuja anatukana. Ni uchizi uliopitiliza. Tuungane tuwe kitu kimoja Watanzania. Tuungane tuwe kitu kimoja. Kila siku nitakuja nitawaambia tuungane kuwa kitu kimoja. Wenzetu ambao wameshinda ni kitu kimoja, waliungana wakawa kitu hicho kimoja. Nyinyi mnaleta mambo ya uchawa. Elimu yenyewe haisaidii. Mtu sasa hivi anasema anataka kuwa kama Baba Levo. Ameshaona uchawa unamlipa kuliko hata juhudi za darasani. Okay, elimu mimi inakusaidia nini? Mama anakopa mtoto wangu asome. Sababu mama alishaaminishwa kwamba mtoto akisoma ndo atapata maisha mazuri. Okay, mkamate sana elimu, simwache aende zake. Tunakubali. Lakini Mungu akiamua pia hata hiyo nani kupitia uwezi, kama ameamua hutafanikiwa kupitia elimu. Utafanikiwa kupitia kitu kingine. Ndio maana wenzetu hawafanikiwi kupitia elimu tu, wanahimiza watu kwenda kusoma. Ni haki ya kila mtoto kwenda kusoma. Lakini mtu ana option ya kuchagua kitu ambacho anataka kufanya. Akishajua kusoma na kuandika, ameshajitegemea, ameshajiweza, amefika miaka 18, anapoelekea kwenda kwenye elimu za ngazi ya juu, anaamua yeye. Kwa sababu sio wote ambao wamesoma ndio eti ndio ni matajiri, never. Wenzetu wametengeneza mfumo mzuri, ambaye amesoma na ambaye hajasoma, maadamu anajua kusoma na kuandika, anafanya kazi na analipa kodi. Ni ulimbukeni wetu sisi hapa kwamba eti mpaka mtu awe na PhD unampigia magoti. What nonsense is that? Ubaya mwingine ni kwamba Tanzania watu ambao wenye pesa hata sio watu waliosoma. Ni watu ambao drop out. Watu ambao hawana hata wanajua kusoma na kuandika. Wengine hata wanatia saini na dole gumba na wana pesa chafu. Wana pesa mchele. Nani alikwambia kwamba watu watafanikiwa kupitia elimu?
Nani alikwambia? Nani alikudanganya kwamba kuwa na magari mengi ndio utajiri? Nani alikudanganya hicho kitu? So kuna wazazi ambao wameinvest kwa watoto wao, lakini wameishia kufa na pressure kwa sababu ya madeni na bado watoto hawajapata kazi. Nani alaumiwa? Ni kweli serikali haiwezi kutufanya watu kuwa matajiri, lakini serikali ina uwezo wa kutengeneza system nzuri, kila Mtanzania akafanya kazi na akalipa kodi. Kwa sababu gani? Tuna kila kitu. Kodi ambazo tunazilipa zinaenda wapi? Mikataba mibovu. Kwa nini mnaweka mikataba mibovu? Kwa nini mnacheza kamari kwenye maisha ya Watanzania? That's the question. Kwa nini mnacheza kamari kwenye maisha ya Watanzania? CCM baada ya kuinvest vizuri kutengeneza siasa iliyo nzuri, kufundisha vijana wenu kama Polepole alishaanzaga kufundisha nini, alianzishaga program ya nini? Ya nini ile? Elimu ya uongozi. Mimi sijai kuwa na chama. Nisikilize, Polepole ni hazina ya taifa. Alianzishaga huo mfumo wa elimu ya uongozi. Kama Polepole angekuwepo na tamani kama Samia angeingia kwenye darasa la Polepole afundishwe elimu ya uongozi. Samia hajasoma hata nani utawala. Hajasoma. 100% nakwambia. Hata speech anazoongea Samia, hata mtoto wangu wa miaka 9 hawezi ongea. Hawezi ongea upuzi anaoongea yule mama. Anaongea utopolo, anaongea na ukolo ndani yake. Utopolo ni nani? Utopolo ni Yanga, eh? Alafu ukolo ni Simba. Anaongea ukolo na utopolo. Yaani anaongea mpaka jopo lake saa ingine linang'ata meno, anasema, "Damn mother, we didn't tell you to sema hivyo." Mama anaongea anafanya hivi. Ila wanawake tunawapenda sana, lakini kwa hapa hapana. Tukuchoka babu. Kwa hapa hapana. Kwa Samia hapana. No. No. Narudia tena, hatumchukii Samia kwa sababu ya dini. Hatumchukii Samia kwa sababu yeye ni mwanamke. Tunamchukia Samia kwa sababu ni bumunda tondogoso. Na ni hana huruma, ni muuaji. Thank you so much babe. Sasa mlivyo na nyie amfikirie, mnaingizwa kwenye mfumo eti kusema kwamba eti tunamchukia kwa sababu ya dini. Nani alisema hivyo? Mbona Mange ni Muislamu na sisi tunamuunga mkono kama Wakristo? Mimi ni Mkristo. Lakini namheshimu Mange kuliko unavyofikiri. Yule dada ni sauti ya mamilioni ya Watanzania. Anarudi mwezi huu. Welcome back sister. Mimi namheshimu sana yule dada. Yaani hata akiniandikia ambia mdogo wangu hiyo posti futa. Sijaipenda. Faster nakimbia naenda nafuta. Anakuja ananiambia hiyo posti yako umeandika hivi na hivi ifute. Nakimbia mbio nafuta. I respect that sister. Amejisacrifice kwa ajili ya Watanzania, lakini watu hawaoni mchango wake. Anawaambia kabisa receipt hizi hapa ziko hivi, lakini kuna Watanzania wanasema hakuna, hawaamini kitu chochote. Anarudi mwezi huu. Dinding. Kesho tunakutana saa 3 kamili za Afrika ya Mashariki usiku. Mwambie rafiki yako. Yes, alichaguliwa na Mungu Mange. Tunakutana kesho saa 3 kamili. Tutakutana hapa. Nita stream hapa live ya Instagram. Nita stream, ngoja niangalie kile kiswaswadu kingine kama kinafanya kazi. Kitafaa hichi kisimu kweli? Anyway, tutaingia TikTok, Facebook na Instagram, hizo tatu. Tuta stream. Yeah, akaunti zake zitarudi mwezi huu hapa mwishoni, inshallah Mungu akijalia. So ninawaombeni sana tuungane tuwe kitu kimoja. Msiletee habari za uchama. Ndio maana kama umegundua hata Chadema wame step back, wanazungumzia mambo ya chama chao. Tunapozungumza habari za haki, Tanzania tumesimama pamoja. Tunazungumzia habari ya Mtanzania, tunazungumzia habari ya chama cha Demokrasia na Maendeleo au chama cha Chaumma. Tukiwa
Mimi naweza nikasema tukimaliza kuongea hapa, wengine sisi tunakuwa tunaogopa.
Hata kwenye akaunti zetu mtu akitufollow tunaogopa, asije huyu baadaye ikaja kuwa shida. Sasa that's not life, hatutakiwi kuishi hivyo. Kwa hiyo mabrother, mnapokuja kutetea chama basi mtetee katika ukweli. Palipokosewa tuseme hapa pamekosewa, ili tutengeneze. Ukifunika funika haisaidii.
All right. Duda, una 1 minute up, wind up real quick. Tumalize hii support Samia, alafu turudi sasa katika mambo mengine tuendelee nayo.
Mi naona leo yani ya watu yani inatosha kabisa, yani sina energy kabisa, una drain sana energy zetu kusema ukweli. Kuna vitu vingi sana vya msingi. Kitu kizuri ni kwamba tu hii program nimeipenda sana kwa sababu imeexpose walivyo, unaelewa eh? Yani sio kwa sisi tu tunaongea hapa juu, watu wanasikiliza mjadala, wanaona hivi na tunajua walipo, na ni ili taifa letu linahitaji healing, kunahitaji sana mijadala mingi kama hii ya kuelimisha watu vizuri, na kwa sababu kama kuna watu wengine wana doubt wamesikia vitu hivi, big up sana. Program ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo mimi nimemaliza hapo, tuendelee na mambo yetu mengine tu.
Yeah. All right then. Thank you so much. Sasa hapa watu wote ambao wamejoin in today nashukuru sana. Tutoe kwanza hichi kidude hapa nyuma tukiweke nini hapa. Oh yeah. So today was good by the way. Thank you for all that ambao umejoin.
Bwana yeye, nashukuru sana. Mmeona video inavyokaa kweli, vijana wanajitayarisha kwa vita nyingine ambayo sijui itakuja kuwaje. Kama ni mgeni guys kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.
Skies are blue to see the world.